Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kuzipata taarifa hizi kwenye mitandao ya kijamii at KBC Channel 1 na at Serfine_Robi. Tukiendelea ni kuwa hatma ya seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Kindiki Kithure katika uongozi wa bunge la seneti itabainika katika muda wa saa 48 zijazo. Hii ni baada ya spika wa bunge la seneti Keneth Lusaka kutoa arifa kwenye toleo maalum la gazeti rasmi la serikali kujadili hoja ya kumtimua kwenye wadhifa wa naibu wa spika wa bunge hilo. Serfine Achieng Ouma anatueleza.
Maseneta wataandaa kikao kisicho cha kawaida Ijumaa ijayo kujadili hoja ya kumwondoa Kindiki kama naibu spika wa bunge la Seneti. Spika wa bunge hilo Keneth Lusaka ametangaza arifa ya kikao maalum cha bunge ya Seneti Ijumaa tarehe 22 saa 8:30. Arifa ya hoja ya kumwondoa Kindiki iliwasilishwa rasmi katika bunge hilo hiyo jana na kiongozi mpya wa walio wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata. Kang'ata hata hivyo bado hajaorodhesha sababu za kumwondoa Kindiki, lakini hatua hiyo huenda ikahusishwa na madai ya kutoheshimu uongozi wa chama cha Jubilee, ikiwa ni pamoja na kukosa kwake kuhudhuria mkutano wa maseneta wa Jubilee ulioitishwa wiki iliyopita na Rais Uhuru Kenyatta. Ili kumwondoa Kindiki kama naibu spika wa bunge, maseneta 44 wanahitajika kuunga mkono hoja hiyo kulingana na katiba. Wakati huo huo, wakazi kadhaa wa eneo bunge la Kikuyu wameandamana kumpinga mbunge wao Kimani Ichung'wah. Waandamanaji hao wanamshutumu mbunge wao kwa kile walichokitaja kama kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta.
Uhuru Muigai wa Kenyatta tulimpigia kura na tukamwambia sisi tumekupea Kimani, mwenda mkafanya naye kazi. Sasa hiyo kazi Kimani anafanya, mimi sijaelewa ni ya nini.
Wa Ichung'wah apatie Uhuru heshima kama vile amepatia baba yake Ichung'wah. Akiwa hatukani Ichung'wah, awachane na Uhuru.
Naye katibu mkuu wa chama cha ANC Barrack Muluka amekitahadharisha chama cha Jubilee dhidi ya kuruhusu mizozo ya ndani kuvuruga taifa. Muluka anasema mizozo hiyo haifai kwa sasa, kwani nchi hii inapasa kuwa inazingatia jinsi ya kuwasitiri Wakenya ambao wanakabiliwa na janga la korona.
They ought to be able, if they have the competence that is desirable, to sort out their competitive dynamics within their party without getting the thing to spill over into public space and becoming a national crisis, particularly not at this time when there are so many other things that the country needs to focus on. We have got the new coronavirus that has virtually paralyzed not just the country, but the entire global community.
Na hatimaye gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia ameelezea masikitiko kwamba baadhi ya mawaziri wanatumia nyadhifa zao kama jukwaa la kufanya kampeni za uchaguzi wa mwaka wa 2022. Akiongea alipotoa mbolea ya bei nafuu kwa wakazi wa eneo bunge lake, Gavana Kimemia aliwashutumu maafisa hao wakuu serikalini kwa kutumia miradi inayofadhiliwa na serikali kujitafutia umaarufu wa kisiasa.
Kama unataka kuwa governor ama senator, ile kitu unataka kwanza fanya ile kazi umepatiwa na rais, maliza hiyo kazi, baadaye kuja tumenyane katika kiwanja, lakini msijifiche, mkulete matangi zinakuja za corona na maji, hatuambiwi, tunasikia tu unataka kugombanisha county commissioner na county government. Na mimi siwezi kubali, mimi si mjinga.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Serfine.